Ni mambo ya hovyo. Kibu Dennis hawezi kutoka Simba akaenda timu nyingine ya Tanzania hii, labda akifikisha miaka 37, na ndio maana unaona attempt yake ilikuwa ni kutoka Simba na kwenda Ulaya, sio kutoka Simba kwenda Kimbiji, ni kutoka Simba kwenda Norway, attempt ya Kibu. Kwa hiyo unaweza ukamwona hata huyo mchezaji ana vision kiasi gani. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanajipa matumaini kwamba tamsajili mchezaji, tamtambulisha mchezaji kutoka Ulaya tarehe 4, hawana uwezo wa kumsajili Kibu Dennis Prosper. Gharama yake ya kumsajili Kibu Dennis ni bilioni 2.7. Hata wauze Dar es Salaam nzima hawezi kupata hiyo hela.
Wamekwambia sold out imepondwa kweli kweli jana.
Hao ni watu wapuuzi. Na mpuuzi mwite kwa jina lake hilo hilo, hakuna jina jingine ambalo unaweza ukamwita. Sisi tumemaliza tiketi, na sisi kumaliza tiketi kwetu sio jambo jipya hata kidogo. Msimu uliopita sisi tumemaliza tiketi siku 2 kabla. Msimu huu tumemaliza tiketi siku 3 kabla. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani mashabiki wetu wanazidi kuimprove kwenye swala la kununua tiketi. Kwenye kununua tiketi mashabiki wa Simba hawana mashaka, lakini kununua tiketi mapema ndio jambo ambalo tumekuwa tukilipigia kelele siku hadi siku. Kwa mashabiki wa Simba wana uwezo wa kununua tiketi mapema. Kwa mwaka huu tumemaliza tiketi siku 3 kabla. Mwakani insha Allah tukiwa hai. Dada, mbona hata ucheki? Wanatokea media gani? Uhuru FM, chama na serikali eh? Usikae nyuma na kwa sikuoni vizuri. Tuko ukae mbele hapa. Tuonane. Sawa mama? Baadaye utakuwa mwandishi mkubwa sana wewe. Sema insha Allah. Kwa hiyo bana, topic ilikuwa nini?
Simu ujao.
Eh?
Tajeza uwanja sold out.
Kujaza uwanja.
Msimu ujao tukiwa hai tajaza uwanja siku 4 kabla. Hilo ninawaahidi. Kama tulijaza uwanja siku 2 kabla, tumejaza siku 3 kabla. Msimu ujao tukiwa hai uwanja utajaa siku 4 kabla. Na tukijaza uwanja siku 4 kabla ndio watatatarika vibaya mno kama bisi, kwa sababu hii siku 3 zimewapasua kichwa vibaya mno. Hivi sasa hawaeleweki wanafanya kitu gani. Leo wamemchukua msanii huyu, kesho huyu amekata naye viuno stejini, kesho wamefanya fanya sijui na nini huyu, leo wamemchukua sijui nani na nani. Yaani wanahangaika, yaani utafikiri wanaandaa fiesta, kumbe tamasha la mpira. Kila siku wanachukua msanii mpya kwa sababu wamepagawa na sold out ya Simba Sports. Na Simba Sports Club ndio tuna set standard ya mauzo ya tiketi katika nchi hii, na tumefanya mambo yetu, tumemaliza. Hivi sasa tuna bars tu nchini hapa. Leo naogelea, kesho nakula mishikaki. Yaani si mmenielewa? Sasa wenzetu badala ya kuhangaika na tiketi zilizododa, na nyie langueni. Kama kulangua ni rahisi, nani asiyependa kulangua? Nani asiyependa kulangua?
Labda wao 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 wao.
Wao. Dada mweupe nakuuliza, walimaliza lini kuuza tiketi mpaka leo waanze kuhangaika? Wewe niambie lini wamemaliza tiketi? Niambie lini wamemaliza tiketi? Hawajawahi kumaliza tiketi. Sasa wewe unapata wapi mamlaka ya kuzungumzia tiketi za Simba Sports Club? Na kama kulangua ni rahisi, na wenyewe wakalangue, na wenyewe si wana watu, na wenyewe wakalangue, wamwambie Magoma na yeye alangue, si ndio mmiliki wa timu? Sasa mwisho wa siku lazima watu waheshimu kazi kubwa ambayo inafanywa na Simba Sports Club, hasa kwenye mipango ya hapa. Sisi tuna mipango wewe magumu. Na leo wamemchukua msanii gani? Niwaambieni kitu. Sisi tunaweza tume Simba Day bila msanii hata mmoja, Simba akaridhika bila mashaka hata kidogo. Sijui umeelewa eh? Yes. Na msanii tunaanza kumtumia sisi, tukimchoka ndio anakwenda sehemu nyingine. Meja Kunta ameshaimba sana kwenye Simba Day, mwaka huu tuko ndani ya Simba tukamwachia wao. Waswahili wanasema ganda la mua la jana chungu ameona tamu.
Mwaka huu mtafaidi sana Viswahili kwa sababu nina tuzo. Kwa hiyo wao ndo mtu tangu ameimba Mamu mwaka 2020 mpaka leo hana nyimbo nyingine. Huko kote ni kupagawa, ndugu zangu. Naambieni ukweli, huko kote ni kupagawa, hawana strategia. Mwisho wa siku basi leo mchukue huyu, leo mchukue huyu, kesho mchukue huyu. Tamasha la mpira wa miguu, leo mchukue huyu, kesho njoo na speaker wanakatakata viuno pale, wanahamasisha. Mambo ya aibu sana.
Swala la kiusalama kesho ya Medical.
Sawa Ahmed.
Usalama umekamilika kwa 100%. Dar es Salaam iko salama kabisa, eneo wala halina mashaka shaka hata kidogo. Hakuna bugdha yoyote ambayo itapatikana. Watu wataingia salama uwanjani, watatoka salama.
Kwa ufupi Ahmed, ya mwisho kabisa, kesho watu macho yao yatupe kwa nani?
Tulikubaliana dakika 8, mmepitiliza.
Zimezidi.
Metunze maswali, tutaendelea kuhojiana.
Tutupe jicho kwa nani hasa kesho?
Timu nzima Simba kesho itakuwa ni balaa sana kaka.
Yule.
Wewe kesho utaenjoy, wewe wahi kuingia tu.
Msemaji, kidogo tuelezee kuhusiana na suala la Dulla Makabila kuonekana kama kubwa mashabiki wa Simba kwa wakali kusikia tetesi ya kwamba Dulla Makabila atakuja kupanda kwenye jukwaa la Simba.
Hakuna mahala popote ambapo sisi tulimtangaza Dulla Makabila, ama kuna mahala tulimtangaza.
Yeye mwenyewe aliposti kupitia
Siwaamini wasanii wewe, hatukutangaza popote Simba Sports Club, lakini inawezekana tulikuwa na dhamira na nia ya kutaka kumchukua, inawezekana. Lakini hata kama dhamira hiyo tuliyokuwa nayo, dhamira hiyo inakufa kifo cha kawaida, kwa sababu wenye tamasha lao ambao ni wanasimba hawamtaki. Watu wamelipa viingilio kuja kuangalia burudani, alafu ile burudani unaotaka kuwaletea hawataki. Unafanyaje? Yaani unataka kumpa mtu chakula, kile chakula hakitaki, unafanyaje? Kwa hiyo hata kama mpango ulikuwepo wa kumleta Bwana Dulla, lakini huo mpango unakufa kifo cha kawaida, kwa sababu wenye tamasha lao, narudia tena, kwa maana wanasimba hawataki hata kumuona. Kwa hiyo hakuna namna anaweza kuja. Sasa wewe mtu hakutaki, unakuja kumrudisha, unamrudisha na kitu gani? Lakini nitoe rai kwa wasanii. Najua haya matamasha ni big deal. Big deal kwa maana it's very good and huge platform ambayo mtu anaipata kwa ajili ya kujitangaza. Wewe mbona umezima kamera? Hautaki chaji? Sema I guess wewe mna chaji. Sasa unakosa hii content hivi. Na wewe chaji. Umechoka. Mikono inauma. Nunue stand hii. Umenikata Mungu. Matamasha haya ni platform nzuri sana ya kujitangaza na vitu kama hivi. Kila mmoja ana timu yake. Sasa ukiwa msanii jitahidi, sio uwe kati kati, utakuwa mnafiki. Yaani kaa na timu yako. Kwa mfano, tawapa mfano tu mzuri. Kwa mfano Alikiba, hakuna asiyejua kama Alikiba ni Yanga mzuri tu. Sijui mmenielewa eh? Lakini wakati tunamchukua Alikiba kumleta Simba Sports Club, kuna mwana Simba yoyote ambaye aliwahi kuwa na mashaka? Hakuna. Sababu kwa miaka yake yote akiwa nyuma mwiko, Alikiba hajawahi kuwavunjia heshima wanasimba. Kwa wanasimba walikuwa tayari kumpokea. Wapo wasanii wengi tu ambao ni mashabiki wa timu A, lakini timu B wanamheshimu kwa sababu ya kazi yake. Sasa ni vema wasanii tukaishi katika ukajitofautisha kati ya wewe kuwa msanii na shabiki wa kawaida. Kwa mfano Daudi Nyuma Mwiko anaweza akasema chochote kuhusiana na Simba, kwa sababu hautegemei siku moja Daudi Nyuma Mwiko kuja kuwa Simba. Au kwa mfano Godi Nyuma Mwiko anaweza akasema chochote kwa sababu hautegemei Godi Nyuma Mwiko siku moja anaweza akaja Unyamani kuja kufanya. Hao ni mashabiki. Kwa sisi lazima tuwe neutral hapo, kwa maana ya wasanii, sio sisi. Lazima uwe neutral hapo, ili ukipata kazi Simba unakwenda unafanya kazi, ukipata kazi Nyuma Mwiko Unakwenda kufanya ya hivyo hivyo tu, hamna kazi ya maana. Unakwenda kufanya. Sijui umeelewa eh? Kwa this is very important note, watu wakaielewa kwa maslahi mapana ya career yao. Kwa mfano Ommy Dimpoz ni Simba wa kulia lia. Ikifungwa Simba anagaragara kutoka hapa mpaka nyumbani kwao sala sala, lakini huwezi kumkuta anaisema vibaya pengine nyuma mwiko. Manake ni kwamba kuna siku anaweza akafanya kazi nyuma mwiko. Sidhani, lakini najaribu kuzungumzia mifano tu. Ni mifano tu. Kwa hiyo ni vema tukawa makini kwenye hilo ili ku maintain status za kibiashara.
Ubaya.
Baya ubwela.